Nilisema tangu mwanzo, neno utakaso, kwa kusema sanctification ni utakaso, unajipunguza nguvu sana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mada kubwa sana maana yake ni kutengwa. Ni namna gani mtu anatengwa? Kwa nini mtu anatengwa? Haya hatujawahi kuongea. Kwa nini mtu anatengwa? Namna gani mtu kutengwa? Ni dalili gani zinaonyesha kwamba huyu ametengwa? Ni namna gani unaweza kujiangalia mwenyewe ukajua kwamba mimi kweli nimetengwa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kwa kusema sanctification maana yake to set apart, to be separated. To be separated. Separated from where? Separated from where? Why don't you question yourself? Why separation? And separation from where? As I told you last Sunday, I say it is a discontinuous, progressive disconnecting of a believer from sin nature to
righteousness.
Righteousness. So it is a continuous process, and it is supposed to be every day of our life. Every day of our life. You must find something. You must desire something, progressive change in your life. After being born again, never end there. There is something that you are supposed to do. A lot you are supposed to do. From your inner part, from your desire. And this transformation, these separations, this transformation that we are talking about, this setting apart that we are talking about, it is not about the flesh. It is started from the spirit. It is about the spirit, your spirit. Then after spirit, after your spirit being changed, being separated, being transformed from the spirit of humanity to the spirit of God himself. That's how Holy Spirit is a center for transformations.
Amen.
Holy Ghost is a center for transformation. The only spirit, the only ways that human being can be changed, can be transformed from a normal humanity to an extraordinary creature. It is because the spirit being inside of you, it is no longer humanity, human spirit. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. So when you are speaking about the separation, God himself, he knows before the foundation of this world. He knows for sure, my son. We are supposed to understand there is something that we call many are called, but few are chosen. When you are talking about separation, you are talking about those who are chosen. It's not called. Not those who are called, no. Who are chosen. Few. Few. That's why you can find that those who are separated, they are given a great assignment. They are given a special purpose. A special purpose.
They cannot do like other people, like an ordinary. They are given a special task to do. That's why God separated themselves, separate them since before they are born. From the womb of our mother, we are chosen. Tulikuwa tumeshachaguliwa. Tulikuwa tumeshawekwa alama. And to understand, to know you are separated, you are supposed, the indications, the indicators that I'm separated. The first indicator, rejections. Why? You have acquired a spirit, heaven and being. Heaven is so far from this world. Mbingu iko mbali sana na dunia hii. Ni vitu viwili opposite, haviwezi vikachangamana. Dunia hii ina mtawala wake, ina mfumo wake, ina sistemu yake, ina jinsi ambavyo ina design watu watembee, jinsi ambavyo ina influence, ina power to influence those who are living here, sawa, to live like them the way it wants hii dunia. Lakini mbingu ina influence pia, inataka kwamba let me extend my territory in the realm of men. So how now to function this realm of men? I can choose some few people that will demonstrate my name. These few people, I will separate them. I will separate them. They will not be accepted by this kingdom, but by this realm, but this world. But I know how to protect them and I know how to grow them so that they can reach in a maturity in such a way that they will demonstrate my name. The motive for God concerning separation. Anataka ajipatie watakao lidhihirisha jina lake. Anaitwa Mungu mwenye wivu. Anataka atembee duniani kama roho. Anajua kabisa I cannot be function as a spirit in the realm of men.
Amen.
But I need flesh. Nahitaji miili ya watu, nahitaji watu. Hivi ni vyombo ambavyo nitajivika, ni influence dunia, nionyeshe kwamba pamoja na mkuu wa dunia kuwepo na ulimwengu huu kuwepo, nimeonyeshe kwamba bado mimi nina nguvu, naingia kila mahali na mimi ndio nimemuumba. Ni nani ataonyesha kwamba mimi Mungu ndio nimeumba kila kitu, nimefanya kila kitu? Ni yule mwanadamu mwenye mwili ambaye alitengwa na Mungu kuanzia tumboni kwa mama yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukifika hapo utagundua Mungu anahitaji mwili wako. Wewe unaweza kadharau mwili wako. Unaweza kujidharau kwa sababu kwenye mwili. Utajikuta kumbe mwili Mungu anauhesabu ni kitu special sana. Yaani ni kitu pekee tu ambacho ataingia kwacho. Amesema ni nyumba ya roho yake. Kwa hiyo hata unavyo-treat, utreat vizuri kwa sababu pia unaweza ukamkasirisha Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wana wa Mungu, wewe Biblia inasema tumeumbwa kwa mfano wa ajabu. Tumeumbwa kwa mfano wa ajabu. Mungu anaposema nimewaumba kwa sura na mfano wangu, sura, a photo print of God, yani original kabisa. Anajijua yeye, anaweza kajichora, anaweza kafanya chochote. Yani wewe sura ulionayo wewe maana ni copy ya Mungu. Kuna original yake. Anaposema kwa sura na mfano, mfano wake is what you demonstrate, kile tunachokifanya, mamlaka tulionayo, mamlaka alionayo Mungu juu yetu. Lakini sura, image, muonekano, hiyo structure tulionayo. Sasa kwa nini anapenda kututenga?
Hivyo nani, lakini ikabidi kwa ku transfer
Nitarudia tena hapo.
kwa ni kati.
Kuna maana, sababu nyingi sana.
Eh?
Sababu nyingi sana. Alipokuwa anamchukua Yohana Mbatizaji, alimchukua Yohana akampeleka nyikani. Alipompeleka nyikani, kule nyikani kuna vitu Yohana alikuwa na encounter. Akapelekwa mahali pa nyikani ili wamuimarishe asikae na wanadamu, afundishwe mambo ya ufalme wa Mungu, apokee. Kwa nini spirit zinapenda spirit pia? Let me tell you one thing. Spirits as a spirits zinapenda upweke, zinapenda kukaa mbali, hazipendi kuchangamana na watu. Kwa hiyo asilimia nyingi mtu anayekaa mwenyewe, anayependa kukaa sehemu ya siri, ana encounter Mungu kwa urahisi kuliko mtu ambaye anakaa na wanadamu kila sehemu. Ile ni kitendo cha kusema kwamba nimemseparate huyu, sawa, nikae naye haimarike. Baadaye atakuja ku show up, show up itafanyika kwa wanadamu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa mara nyingi watu wengi ambao ni separated, kuna assignment, kuna vitu walikutana navyo ambao yani ujue kabisa kwamba umetengwa na Mungu. Kuna siku utafika sehemu baba yako au mama yako au ndugu yako hatakukataa, atapambana na wewe, atakutenga. Wakati ule ni muda ambao Mungu sasa anakuandaa vizuri, anataka kukuwekea alama, anataka kufanya chombo fulani. Lakini wakati ule wengi wamejiliwa na Mungu, wakati huo ndio wakati wa kulia. Wao wanaona wameachwa, wanalalamika, wanataka wakae na ndugu zao, wanataka kukubaliwa na ndugu zao. Ni wakati ambao mtu anatakiwa aelewe. Ni wakati mgumu, saa nyingine unakuwaga mgumu sana, lakini ni wakati ambao sahihi sana ambao Mungu anataka kukuimarisha, kukuwekea, kutamanisha, kukuwekea agano, kutembea, kukuonyesha vitu vizuri vizuri. Na ukitoka pale hautapenda tena mambo ya dunia dunia. Utaanza kufundishwa namna ya kubehave kama mtu wa mbinguni nyakati hizo, namna ya kuencounter vitu vya mbinguni, namna ya kufanya kama vya mbinguni. Ni wakati huu ambao umetengwa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kutengwa, wakati huo umetengwa, umeona watu wanadamu wamekukataa, usije ukafikiri inafanana na ile rejections, kukataliwa na watu. Kukataliwa bado utaendelea kukataliwa hata kama umeshamaliza mafunzo ya kutengwa. Na ile kutengwa, kuwekwa wakfu, hakuishii hapo, kunakuwa ni continuous maishani mwetu. Baada ya pale utatoka utafanya kazi, lakini kuna siku nyingine unajua mimi nimewekwa wakfu na Mungu, naishi maisha haya. Kuna maisha ambayo huwezi kufanya. Kuna masharti ambayo umewekewa ambayo huwezi kwenda beyond yale masharti.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huwezi kwenda beyond. Angalia Samson aliwekwa wakfu tangia tumboni, ametengwa. Lakini baada ya pale kuna masharti yalikuwepo, yapo kwenye kichwa chake.
Yes.
Na yale masharti ndipo nguvu ya Mungu, pale ndio nguvu ya Mungu inazaliwa. Kuna siri imefichwa pale. Kuna watumishi wanapokea siri nyingi sana, hawazisemi. Kaona mtu wa Mungu anaishi vizuri, lakini kuna siri yake anaijua. Anajua asili ya nguvu ya Mungu ni kitu gani asifanye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunapozungumza somo la sanctification, tunazungumza mchakato mzima wa kumuunda mtu awe wa Mungu, awe mnadhiri wa Mungu, amtumikie Mungu, atumike na Mungu. Sio kutumiwa na Mungu. Atumike na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Kutumiwa na Mungu, kila kitu unaweza kutumiwa. Mungu anaweza kukutumia lakini hana mahusiano na wewe. Wala hakutaki tena. Tumia leo alafu kudampo hapo. Kuna mtu ananielewa?
Yes.
Lakini mchakato mzima wa sanctification ni kutumiwa, kutumika na yeye. Ataanza kukufundisha hata namna ya kuonyesha vitu vya watu. Afu akwambia nenda kamwambie 1, 2, 3. Anakutrain. Utaobey. Ndio muda ule wa mchakato. Hujakubaliwa hapo. Shida iliyopo Tanzania leo na watu walioko makanisani, vijana wa leo, wao wanatazama umati wa watu wengi. Lakini yoyote ambaye anasimama mbele za Mungu akahubiri na akalidhihirisha jina la Mungu na Mungu akamsikia na mambo ya matendo makuu ya Mungu akatokea, hata kama ana watu wawili, is separated, ni mtu ambaye alitengwa. Na huyo mtu na huyo mtu na huyo mtu ameaminiwa na Mungu. Haijalishi ni roho ngapi anachunga, ameaminiwa na Mungu. Na kitu cha kushangaza zaidi, ili ujue kwamba huyo mtu ametengwa, ameaminiwa na Mungu pia, Mungu amemwekea wigo mkubwa sana, mfano mkubwa, ulinzi mkubwa sana, kwa sababu ni chombo chake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini nenda wewe, hujatengwa, hujaitoa mambo, kayafanye, hujawekwa wakfu kwa ajili ya haya mambo, adui anakuua baada ya siku mbili. Kimefanywa cha Mungu, amejimilikisha, ni cha kwake. Atagharamikia mwenyewe kukiunda, atafanya kila gharama ahakikishe huyu mtu anaimarika. Mwili ule tu, wewe tu uitikie, sema nimekubali bana. Hivi nimekubali, hivi nimetii, hivi basi utembee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Separation ni tendo la Mungu kutuchonga, kutuingiza mahali pa makutano pamoja na yeye, kutubadilisha kila siku katika kufikiri kwetu, katika kuakti kwetu, katika kuwaza kwetu, tuwaze kama yeye awazavyo, tuone kama yeye aonavyo, tusikie kama yeye anavyotaka tusikie. Hivi vyote separation vinafanyika. Kwa mfano sasa unasema sasa hivi tunasema transformation inakuja sasa hivi. We are in training. Kuna kitu kingine, level nyingine Mungu anataka tuipokee. Kuna kiwango kingine Mungu anataka kwenda, akatuingiza kwenye training ya transformation. Maana yake kuna vitu anataka badilishe hapa. Kuna namna tunaelewa au tunasikia, lakini hatujafika kiwango anachotaka. Kuna namna tukaperceive vitu kwa macho yetu ya kawaida haya, lakini hatuperceive vitu sawa, in according to heaven nature. Yaani hatuviangalii kama mbingu inavyoangalia. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu akasema kwenye kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya 17. Yesu aliongea kitu cha ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nani anaweza kusoma hiyo sehemu? Sema, nimewapa neno lako. Nimewapa neno lako. Alafu ulimwengu ukawakataa. Akimaanisha nimeingia kwao, mimi niliyokataliwa na ulimwengu. Neno ni Kristo mwenyewe. Alafu ulimwengu umewakataa. Mstari wa 14.
Kwenye Amplified nasoma. And I have given to them your word, the message you gave me, and the world has hated them because they are not of the world and do not belong to the world.
Hallelujah.
Amen.
And not belong to the Amewapa nini?
world.
Rudia tena hapo ndio italeta maana nzuri tuelewe separation nini, eh?
I have given to them your word.
I have given to them your word.
Yes. The message you gave me.
Hallelujah.
Amen.
The message you gave me, I have given to them. And what happened?
And the world has hated them.
And the world has hated them. Or sometimes rejected them.
Because
Because of what?
Because they are not of the world.
Because they are not of the world.
And do not belong to the world.
And they are not belong to the world.
Just I am not of the world.
Just I am not of the world.
And do not belong to it.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kwa namna nyingine separations. Sawa? Kwa nini separation inatokea? Mungu analeta neno, analipanda ndani ya mtu. Akishaliweka neno ndani ya mtu, lile neno linachukua hatamu ndani ya mtu, linajaa ndani ya mtu, linakuwa na mtu taratibu, linamtafuna tafuna huyo mtu, linampeleka huku na huku yule mtu, linamtengeneza huyo mtu. Hilo neno hilo linataka kumfanya awe sauti. Awe nini?
Sauti.
Awe sauti. Ndio maana anakimbizwa kwenye porini huko ili akale neno, akapewa neno. Yaani maana yake Mungu akamjaze vitu vingi, Mungu akamtokee, akafanya chochote anachoweza kufanya, kumfundisha, ampe masharti yake, amtokee na maagano, ma encounter yale yote ni neno. Ni neno linaenda neno umewekewa. Likisha neno lile kishaimarika likiwa sawa sawa, that man, that person now he'll come to become a voice of God. Anaanza kuwa sauti ya Mungu. Na Mungu Yesu anasema nimewapa neno lako la ulionipa mimi.
Yes.
The message that you gave me. Yesu naye alipewa message na Baba ili aje aideliver kwetu. Maana yake alipewa neno ili awe sauti kwa ulimwengu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mantiki kubwa sana ni Mungu kumfanya wewe kuwa sauti, ndio separation, ili kumfanya huyu mtu awe sauti yake baadaye. Uwe sauti ya Mungu baadaye. Na hata ukishakuwa sauti ya Mungu bado separation itaendelea, bado utaishi maisha ya separation tu, bado utaishi maisha ya kujiweka wakfu saa zote kwa Mungu, unaishi umewekwa wakfu. You are the voice of God. Na ndio maana mtumishi wa Mungu yoyote anayesimama katika kweli na akapewa ujumbe siku hiyo kwamba Mungu anamfunulia ujumbe wa leo ni huu sahihi, akideclare kuna kitu kitatokea kwenye ulimwengu wa roho. Lakini shida mingi ya watu wengi hawajui namna ya kupokea na kuchukua kile kitu.
Wao wanabaki wanamtazama Mungu mbinguni. The voice is there now. Look on the voice. Look at the voice. Kwa sababu sauti hiyo hapo. Na sauti ya Mungu imeshasema, ndio inayoongea. Usisubiri sauti nyingine. Utamuomba Mungu, utafanya kitu chochote, utapiga kelele, una tatizo lako, Mungu atakwambia. Hatatokea. Utakutana na mtumishi wa Mungu akwambie kuna 1, 2, 3. Maana yake Mungu atakutanisha na sauti yake ni sehemu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa? Kwa tusichukulie separation, sanctification eti ni toba, kujisafisha moyo na nafsi.
Amen.
No. Ni mchakato wa kubadilisha. Behave like heaven. Think like heaven.
Amen.
Perceive like heaven. Ongea kama mbingu. Sometimes mwenyewe I come to realize, sometimes ninajikuta hata katika kuongea tunakamatwa sehemu kubwa sana wengi. Tunasoma Biblia, tunaelewa Biblia, tunamtamani Mungu. Tukiongea tunaongea tofauti. Tunaongea kama wa dunia hii na umetoka kumencounter Mungu saa hii. Vitu akikuangalia anasema no, this man needed to be transformed. Ni mara ngapi tunasema hauna hela mfukoni, alafu sema sina hela? Ni mfano mdogo nimetolea. Hiyo ni ukweli kwamba hatuna hela kabisa. Lakini ukikumbuka kuna neno linasema sisi ni wana wa Mungu. Mali, fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Sisi ni wana wa Mungu. We belong to Jesus. We belong to God. And God has everything. Kwa hiyo tusingetakiwa tuseme hivyo. Means tumejiabandon kwa baba yetu. There is another way of speaking it. Sio hivyo. Kama vile tumetoka tumemwacha. Neno lake linasema sawa, kwa kupigwa kwake
Tumepona.
sio kwamba tutapona.
Tumepona.
Ugua kidogo uone. Utaongeaje? Mimi? Unaona tunapingana na neno hapa. Tulishaponywa. Na ndio maana akasema separation au tunayesema hapa au set apart tunayesema hapa inamaanisha baada kwenye agano jipya, inamaanisha siku tulivyomkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, mchakato ulianza. Maana yake separation ilianza pale. Maana yake sanctification imeanza pale. Lakini agano la kale ilikuwa inachagua sanctification, inachagua watu maalum. But for every Christian, born again Christian, we are separated because we have encountered Jesus himself. We have received his word. That word of Jesus make us to be separated. Encounter Jesus from heaven. He gave us his word. The word we received, it changes. We have become not of this world. That's why now you can say we are sons and daughters of God. Means we are born by spirit.
Amen.
Amen.
And the spirit is heaven, heaven, heaven God.
Amen.
So what we are doing now, what we are looking for now after that, we are looking about to change our character to be like our Father, to behave like our Father, to inherit his kingdom. We need to change the way we walk, the way we speak, the way we perceive, the way we think, the way we, whatever you say, we speak.
Amen.
Ndicho kinachotusumbua sasa hivi tu. Na hata delays of life, delay of everything that we're looking for, God, he wants us to be like him, to look like him.
Tuangalie kama yeye, tuzungumze kama yeye, tufikiri kama yeye. Yeye afikiriki kushindwa hata siku moja. Lakini for us sometimes kitu kidogo kuishia, unaweza kujiona nimeshindwa kabisa, uka give up. Mungu hajawahi ku give up. Ange give up, asingemtoa mwanae pekee aje duniani kutukomboa. Ange give up, angekukatia tamaa siku nyingi, maana tulitenda dhambi nyingi sana. Ange give up, ungekuta alishateketeza dunia akaimaliza. But for us it's easy to give up. Sisi ni rahisi sana. Basi kama ni hivi na huyu Mungu simtaki tena nini na nini, basi mwana wa Mungu, je, angekukatia tamaa wewe? Unajua ni mara ngapi adui anakuta kwenye uchafu, adui anataka kuangamiza, alafu anakuja anakutoa. Au analeta mlinzi wake. Several times. Hata ujui. Yeye akisema basi huyu anajichanganya sana, nimwache apigwe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo asilimia kubwa hapa, hii separation na hii sanctifications inabadilisha tabia yetu, na tabia yetu ni the way tunapoapia. Sawa, tunapozungumza, tunapofikiri. Hicho ndicho kinachotusumbua. Tunapoongea, tunapoona vitu, unamuonaje huyu? Namuonaje huyu hapa? Namuonaje huyu hapa? Usimwangalie mtu kaona na unyonge wake ukamwangalia ukamwona wa kushindwa. Never. Never. Usimwangalie na madhaifu yake ukaona huyu ni wa kushindwa. Never. Never. Anasema anatumia vile vidhaifu kuangusha vilivyo na nguvu. Tena hapo ndio unapokaa na kitu kidhaifu ndio uwe makini sana. Be very careful. Atakuonyesha kwamba wewe ni strong, huyu ndio dhaifu, alafu utashangaa kitachotokea. So kuna namna fulani ya kuchange akili, mtazamo, kufikiri, kuwaona watu, kuheshimu wengine. Haleluya.
Amen.
Kuongea kwetu, ukiri wetu. Kwa hiyo kufanya upya ndio maana halisi ya hii transformation. Kufanya upya kila itwapo leo, kufanya upya. Upya wa jana sio upya wa leo, na upya wa leo sio upya wa kesho. Separation, sanctification, kutakaswa, kuchongwa, kurekebishwa, kukosolewa ni sehemu ya maisha ya muumini anayetaka kwenda mbinguni. Usikatae kukosolewa na Mungu. Usikatae kuonyesha uchafu na Mungu ambao umekuzunguka nyumba yako. Wengine wakionyesha ndoto mbaya ambazo zinahusiana na maisha yao, zinahusiana na jinsi ambavyo hukumu ilipita kwenye nyumba zao, jinsi ambavyo mabaya ya waliofanya baba zao na baba zao yanakuja juu yao, yanawala. Wanasema haya ni mabaya ya shetani huyu, yanafutwa. No, Mungu amekuonyesha ili uende mahali pa Mungu uomboleze, useme hii ndio hazina ambayo baba zangu waliniachia. Mungu wa baba zangu, miungu ya baba zangu iliniachia. Hii ndio hazina ambayo nimeachiwa. Baba, nimesimama mbele zako, nirehemu, nitoe miongoni mwa hazina za baba zangu za uovu. Nimekuja mbele zako na katika neno lako imeandikwa, mtoto hawezi kuhukumiwa kwa uovu wa baba yake. Je, Mungu utanihukumu kwa ajili ya uovu wa baba zangu, kwa ajili ya akiba za baba zangu walizoniachia za machafu, za uovu? Ukiwa na ujasiri kwamba Mungu atasema nimegairi. Hapana. Atakutoa kwa sababu umemkimbilia yeye. Atagundua huyu ameelewa. Na baada ya pale hautaishia tu pale. Utatafuta walikuwa wanafanya fanyaje, walikuwa wanatenda kabla hujatubu hapo, walikuwa wanatenda tendaje.
Watakwambia walikuwa wanachukua watoto wadogo, mvua zikiisha, kipindi mvua imekwama, walikuwa wanachukua vitoto vidogo cha kiume na kike, wanapeleka kwenye msitu wa asili, wananyonga kule ili wailete mvua. Maana walikuwa wanamwaga damu. Utaanza kuwa kinyume na umwagaji wa damu mahali popote. Hayo ndio toba inaingia. La sivyo, kama utaelewa hicho kitu, hautaelewa hicho kitu kwa kinyume nacho na kukichukia, alafu ukasema nimetubu, nimetubu. Umetubu nini? Maana ya kutubu ni geuka. Haleluya.
Amen.
Baba, nilikuwa naishi hivi, sasa siishi hivi, naishi hivi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Una lugha ya matusi, unatukanaga watu matusi. Usiende kutubu, Mungu ni rehemu, nisamee. Zamiria kwanza kuacha matusi. Kabisa, tengeneza ndani, naacha matusi. Una hasira, zamiria kwanza. Nataka niache, pambana nayo sana. Nataka niache, nataka niache. Hiyo ndio transformation, hiyo ndio sanctification. Nataka niache, nataka niache hiki. Unajikosoa mwenyewe, unajiangalia mwenyewe, unajiassess mwenyewe, unajievaluate mwenyewe. Kila mwaka unasema I want to become a better Christian. Mwaka huu nataka niweje? Ndio nikagundua there are some of the issues that we missed some years. Nikagundua sijawahi kuwafundisha sadaka vizuri. Nikasema you will never become a good Christian. Let me teach you about it. Mimi nilikuwa nafanya ujinga kwa sababu nilikuwa naona nahurumia watu, kumbe nawaharibu, nawaua watu. Kwani nije nikufundishe ukweli so that you may become a good Christian. Utaelewa hii ni mbichi, hii ni mbivu. Ufanye ukiwa unajua. Swala lingine, sacrifice maisha, kusacrifice maisha. Unamtaka Mungu, sacrifice your life into God. Na sacrifice ya maisha sio kufunga tu, mwana wa Mungu. Jitoe kwa Mungu, jitoe kwa ajili ya vitu vingi, jitoe kwa ajili ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio inayoleta transformation, kwa sanctification in our life. Unapojievaluate unasema Mungu, nilivyokuwa jana na leo na kesho kutwa tunafanana. Kuna kitu kipya nimeadd ndani ya mwaka huu ulivyoanza. Kuna akili yangu imebadilika kufikiri ndani ya mwaka huu. Mambo niliyoshindwa kuyafanya mwaka jana na yafikiria kwamba mwaka huu nitaweza kuyafanya. A grown person ndio mtu anayefikiri hivyo sasa. What I failed to achieve last year, can I believe that this year I can achieve them? Can I change mind that this year I can do it? Nilivyokuwa natenda kazi mwaka jana na wakaniona kule ofisini kwamba mimi ni dhaifu katika kutenda kazi namna ile, mwaka huu je, am I do the same? Au kuna kitu nimebadilisha? Au kuna kitu nimeona the way I'm performing, the way I do things, maybe inanifanya siko vizuri sana. Let me change. Nilipokuwa naishi maisha yangu ya kiroho ya kawaida, kila kitu nachukulia easy easy. Nikikutana na sisimizi nachukulia easy, nikikutana na hiki nachukulia easy. This year kila kitu ninachokutana nacho nachukulia spiritual au nachukulia kawaida. This is transformation, this is sanctification. You are positioning yourself so that God can sanctify you well. Unajitoa mbali na vitu usi kawaida kawaida ile unayachana nayo. Umekuja kwenye ibada, do you desire to receive something? Do you desire to hear a revelation, revelated words that can change your life? Mimi nikienda maisha natafuta neno la ufahamu, la maarifa, neno jipya, natafuta transformation, natafuta neno la neno linatoka kwenye kinywa cha Mungu ambalo mimi nikisoma hapa sielewi, labda au kitu kipya tofauti na kilichoandikwa kwenye Biblia. Mimi nisoma kawaida, nasoma kama gazeti. Natafuta kitu kipya. Huyu mtumishi anapokuja kusoma anaongea nini pale? Kuna mtu anawaza hivyo unapokuja kanisani? Kama wazi hivyo unakuja hapa kanisani ndio unaanza kufikiri. Ndio maana tunatumia nguvu nyingi sana, omba, fanya hivi, fanya hii. Maana yake ni nini? Hakuna maandalizi yanayotokea mbali, hakuna desire. Lakini if there is a desire of something new to our life, transformation ndio hivyo inatokea. Hiyo ndio sanctification. God himself, he will give me. Atapenda nani anaenda kuwahudumia watu wangu, hata kama sijajipanga kwenda Kuomba ni inquire kwa Mungu, atanipa. Hata kama natembea barabarani atanipa. Speak to my people this one and this one. Nikija kusimama hapa kitatokea kitu kipya tu kwa ajili ya maisha yako ambacho kitakutransform kwa sababu ulikuwa na desire. Kwa nini Mungu anaweza akatoka mtu mbali akafika hapa, alafu macho yakafunguka kwa muona huyu anafanya hivi na kumhudumia, na Mungu akawagusa wote, ila wale waliokuwa nao kila siku wasiguswe? Familiarity inaua desire, inaua transformation ya Mungu, inaua sanctification ambayo Mungu, process ya Mungu anayeleta kwa sababu ya mazoea. Leo sasa atakuja kusimama hivi tu, lakini weka shauku, naenda kwa Mungu. Kwa sababu shida nyingine pia mnachukulia wanadamu, yule anayetoa ule ujumbe unamchukulia kama mtu, unachukulia ule kama mtu, hujui kama ni mjumbe ametumwa kwako. Mjumbe ametumwa kwako, analo neno la Bwana ambalo Mungu atakuja kulidai siku moja kwamba mjumbe wangu aliongea 1 2 3. So when sanctification is something that is beyond what we know, zaidi akili ibadilike, kufahamu, ufahamu na maarifa, namna ya utendaji wako, hata kazi za kawaida ndani, hata kula kwako, wana wa Mungu, kula yenyewe, kula kwako yenyewe. Look for God, ask God, inquire from God. Kwa sio kitu kidogo mnapofikiri hivyo. Ukichukulia tu ni kwamba process ya kufanya sijui kwa righteous, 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 righteous ni haki. Haki inatengenezwa na vitu vingi wewe. Unavyojitoa, unavyojitenga, unavyomtolea Mungu, unavyompenda Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.